Jengwa kuanzia mioyoni mwetu, mioyo ambayo imeumbwa na Bwana Mungu wetu aliyetupenda na kutuumbia vingi vyenye kutufurahisha. Watoto ni sehemu ya furaha yetu, na furaha kubwa zaidi ni pale watoto hao wanapokuwa na furaha. Hivyo kama mzazi au mlezi, inapendeza zaidi kuona furaha ya mtoto inapatikana kwa namna yoyote ile au kwa gharama yoyote. Furaha hii inatimizwa na vituo vya huduma ya mtoto na kijana iliyo chini ya makanisa ya wilaya ya Mvomero Turiani mkoani Morogoro. Makanisa ya TAG Dakawa, KKKT Mtibwa, EAGT Manyinga pamoja na FPCT Turiani, bila kusahau WLPCT Neno la Uzima Turiani katika mkoa huo. Makanisa hayo yameamua kuanzisha ligi ya wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari iliyotambulika kama Turiani Major Cluster League. Ligi hiyo ilihusisha michezo kama vile mpira wa miguu, mpira wa wavu, mpira wa mikono na mpira wa pete, bila kusahau burudani zingine ambazo hupatikana uwanjani. Tarehe 13 April mwaka 2024 ndipo ligi hii ilipoanza. Katika wiki ya kwanza michezo hiyo, waendeshaji na wanafunzi kutoka klasta ya Turiani wanabainisha haya toka mwanzo.
Hapa kwa ajili ya mashindano ya klasta yetu ya Turiani kwa watoto ambao wanalelewa chini ya makanisa wakiwa chini ya ushirika wenza na shirika la Compassionate International Tanzania. Na lengo kubwa la mashindano ni kwamba mashindano haya yanataka kuibua vipaji vya watoto, kuvikuza na kuvilea, lakini wakati huo huo lengo kubwa la makanisa ni kuwaunganisha pamoja ili kuweza kuwatengeneza watoto wao waweze kuamini kwamba hakuna kitu kinachoshindikana mbele za Mungu. Lakini wakati huo huo mashindano haya yatakuwepo kwa muda wa siku, kwa maana ya kila Jumamosi kuanzia leo tarehe 13 mpaka tarehe 18 mwezi wa 5. Hapo ni kila Jumamosi tutakuwa tukicheza mashindano na yanahusisha vituo vitano ambavyo ni kanisa la FPCT, kanisa la EAGT, kanisa la KKKT, kanisa la WLPCT na kanisa la TAG Dakawa. Ni makanisa ambayo yapo katika klasta hii yetu ya Turiani na yote yana umoja wa pamoja, na hii ni moja kati ya vituo vitano ambavyo viko katika klasta hii ambayo yote tunashindana, na katika kushindana kwetu tunahitaji tumpate bingwa ambaye atapata vikombe, lakini pia atapata mbuzi, kwa maana ya mbuzi na kikombe ni mshindi wa kwanza, mipira miwili mshindi wa pili, na mpira mmoja ni mshindi wa tatu kwa michezo yote. Na michezo hii ni soka, kwa maana ya wiki ya kwanza itakuwepo soka na netball, lakini wiki ya pili itakuwepo handball, wiki ya tatu itakuwepo riadha na volleyball, wiki ya nne itakuwepo handball tena, na wiki ya mwisho itakuwepo fainali ya riadha pamoja na soka na netball. Hapo ndio itakuwa ni mwisho wa mashindano yetu.
Mchezo ni afya na ni umoja, ni upendo na ni mshikamano. Mwamko uko vizuri sana, watoto wako na energy, wana afya, wana morali kama unavyoona hapa, vibe la kutosha na mwendelezo wake tunaamini utakuwa mzuri. Kikubwa ambacho nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, watoto pamoja na vijana wote waendelee kuwa na afya pamoja na ile energy walionayo sasa hivi iwe consistency, ili mwisho wa siku tuje kutoka kama watu wenye ushindi. Lakini kubwa zaidi kwenye hili pia nikazie ni kwamba hawa watoto tunavyoona wanacheza hapa, kuna watu ambao wanaangalia vipaji. Lengo sio kuishia hapa tu, lengo ni kwamba waende mbali zaidi na zaidi, na kiwezekana waweze kucheza timu kubwa hata ikiwezekana nje ya nchi. Kwanza, ushiriki wa wananchi wa kawaida wanakaribishwa, kwa sababu michezo haina umri, michezo ni afya kama nilivyotangulia kusema, lakini michezo pia ni kila kitu. Kuna wananchi wengi ambao naona waliojumuika pamoja na sisi kwa ajili ya kuangalia. Kwa maana hiyo wao pia wanakaribishwa kwa umoja huo huo kuja kushiriki pamoja nasi. Hapa kama unavyoona tumeenda mbali zaidi, kwa maana kualika hata jeshi la polisi, watu wa viongozi wa mitaa pamoja na wakata wote wapo hapa kwa ajili ya kushiriki, kuona ni kwa namna gani tunashiriki kama makanisa, kama vituo, kama sehemu ya wachezaji.
Kwenye vituo vyetu tunajipanga kuhakikisha kwamba watoto wanaendelezwa kwenye vipaji ambavyo wanavyo. Ukiangalia vipaji ambavyo watoto wanavyo kutoka majumbani vinakosa uendelezwaji. Sasa sisi, mimi kama mwezeshaji ama mtaalamu wa maendeleo ya vijana, tunaangalia kwenye eneo hilo pia. Sio elimu peke yake. Tunajua kwamba kwa wakati kama huu vipaji vya michezo haswa haswa vinawafanikisha vijana kupata fedha za kutosha. Tunawaona wachezaji maarufu kama Cristiano Ronaldo, Pamoja na wengine wenye majina makubwa. Na hapa Tanzania pia tunawafahamu wachezaji wazuri ambao wanacheza na wanapata fedha nyingi. Sasa wanatoka wapi? Wanatoka kwenye vituo ambavyo sisi tunawahudumia. Wengine tunao tayari wanacheza klabu za Simba, lakini tunachojaribu kukiangalia ni kuendeleza zile talanta ama vipawa ambavyo wanavyo kwa njia ya mashindano madogo madogo ya vituo katika klasta yetu.
Tumekuja leo kwa ajili ya michezo. Lengo letu kubwa ni kuendelea kukuza na kuongeza ujasiri kwa watoto wetu kwa njia ya michezo mbalimbali. Na hapa tupo na watoto wetu, tupo kwa ajili ya kushiriki michezo mbalimbali. Kuna football, kuna netball, kuna riadha, kuna volleyball, kuna handball na kuna matarajio makubwa ambayo tunatarajia kuyaona kwa watoto wetu. Hivyo nipende kuwashauri wazazi pamoja na walimu wengine pamoja na cluster nyingine, tuendelee kujitahidi kuwekeza kwenye sekta ya michezo kwa watoto wetu, kwa sababu tutawajengea uwezo, lakini pia tutawajengea ujasiri mzuri wa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Ujumbe nao hapa wazazi wawaachie watoto wao wapate kuonyesha vipaji vyao. Elimu sio kusoma tu, kuna elimu ya madarasani inaweza kumtoa kimaisha, na pia elimu ya michezo inaweza pia kumtoa kimaisha. Kwa hiyo tusibezi sana katika masomo. Kuna mtoto mwingine labda amepangiwa kujiendeleza katika kipaji cha kucheza mpira. Kwa hiyo wazazi, jamii tusapoti kwa namna moja ama nyingine.
Mchezo ninaoshiriki nimeiona vizuri kwa sababu tumetoka draw ya 1-1 na tulikuwa tunaelekea kushinda, ingawaje marefa alitupeta magoli yetu kwa sababu tulikuwa tunashinda. Na pia leo nimeshiriki mpira wa football. Mashindano naona vizuri, maana naona kama hamna mpinzani anaweza kusumbua timu yetu, sababu tumejipanga na tunajiweza, hakuna anaweza kusumbua. Naona kama hii ligi tunachukua. Naambia wazazi waweze kukuza vipaji vyetu watoto, kwa sababu tuna vipaji na sio tu watu wazima ambao wanaweza kucheza, na pia si wenyewe tunaweza, sababu vipaji vyetu vinaanzia chini. Tukisaidiwa sasa hivi chini tunaweza kuperform vizuri juu.
Kikweli hapa tupo katika michezo na michezo yetu inaendelea vizuri, timu zote zimejipanga, ila sisi timu yetu tumejipanga zaidi kuhakikisha tunachukua hili kombe. Na waandaaji wako vizuri, wameandaa michezo mizuri, wameweka zawadi nzuri ili tuweze kujituma na sisi vipaji vyetu viweze kuweza kuonekana kwa watu wengine. Na kingine ninachoasa wazazi ni kwamba mtoto wako kwambia na kipaji fulani, usimgomee, usimwambie asifanye, we mpe tu fursa, mwambie afanye mazoezi, aoneshe kipaji chake ili aweze kufurahi.
Mashindano ya leo kwangu mimi nimeona yako vizuri na tumecheza vizuri, tumetoka draw na tunatarajia kuingia katika mechi inayofuata, na namshukuru Mungu tumetoka vizuri bila kuumia, hamna mtu aliyoumia, na tunatarajia kupata kombe na natumaini tutapata kombe kwa kuwa tuna wachezaji wazuri na wanaojielewa, na pia nadhani katika mechi tutakayoingia tutawashinda. Kuhusu walimu waliotuandaa naona wako vizuri kwa sababu wametuandaa vizuri na pia na sisi hatutawaangusha katika kucheza. Na kuhusiana na mashindano haya naona wako vizuri kwa sababu kila mchezo wameelekea kombe lake, na wanafunzi tunajitahidi, tunapambana ili tuweze kushinda na tunagombania. Kuhusiana na wazazi wanaofuatilia mashindano haya, nilikuwa na washauri na wao wazidi kuwahimiza watoto wao wazidi kujitoa na kuonesha vipaji vyao vya watoto wao ili na wenyewe waje kuwa wachezaji wakubwa baadaye, kwa sababu vipaji huwa vinaanzia katika umri mdogo na unapozidi kuwa mkubwa kipaji kinazidi kukua.
Furaha ilidhihirika na mengi yaliendelea kutengenezeka kwenye mioyo ya wana Cluster League za Turiani kwa kuendeleza michezo mbalimbali kama vile mpira wa wavu, mpira wa pete, mpira wa miguu pamoja na mpira wa mikono. Na hata hivyo michezo ile ambayo imejitokeza kama sehemu ya kushangilia. Wasimamizi waliendelea kuratibu na kusimamia ipasavyo ili michezo hiyo kufanikiwa. Baadhi ya wasimamizi wakiongozwa na Adam Raphael ambaye yeye ni mwenyekiti wa mashindano hayo wana haya ya kusema.
Leo hii tuko katika viwanja vya shule ya sekondari Diongoya kama ni mwendelezo wa michezo yetu katika ligi hii ambayo inaendelea, ligi ya vituo.
ambayo inashirikisha vituo vitano kama nilivyoweza kusema awali. Lakini leo hii mechi zinazoendelea ni mechi za handball katika vituo vyote vitano. Tukimaliza mechi ya leo tunakwenda kwenye mechi za volleyball ambazo pia zinaenda kushindaniwa leo na zitaisha leo. Ushindani ni mkubwa, tumeona vipaji vya watoto wakiweza kucheza mchezo wa handball katika viwango vya tofauti tofauti na miaka mingine yote ambayo mchezo ulikuwa katika kiwango cha chini sana. Sheria zimeboreshwa, zimekuwa nzuri, watoto wanafuata sheria, training za vituo mbalimbali zimekuwa ni nzuri. Kwa walimu naona wanafanya kazi vizuri zaidi huko ya kufanya training ya mpira wa handball, kwa maana mpira wa mkono. Changamoto ambazo tunazozipitia kwa sasa zaidi zaidi tu kwanza ni uhaba wa viwanja na pia hata ubora wa viwanja, kwa maana viwanja havina viwango vile ambavyo inatakiwa tucheze kama mchezo wa handball unavyotaka. Mchezo wa handball unahitaji kucheza kwenye kiwanja chenye sakafu, lakini tunacheza kwenye kiwanja ambacho kiko plain kabisa, hakina majani, yani sio kiwanja rasmi kwa ajili ya handball. Lakini mengi zaidi kuhusiana na changamoto zingine ni pia kuna baadhi ya coaches hawajui sheria za mchezo, lakini tunaendelea kuziboresha, tunawafundisha. Baada ya mechi kuisha, tunakaa na coaches, tunawafundisha namna kuweza kuzimudu sheria. Seme tu kwa hapa tupofikia, aisee, kwa kweli ni kila mmoja anatarajia kuwa bingwa, na vituo baadhi ambavyo tulikuwa hatutarajii viwe mabingwa kwa kweli vimeenda kuweka historia ya kutaka kuwa mabingwa, kwa sababu miaka yote tumezoea kuna kituo kimoja tu FPCT ndio mara nyingi kinachukua ushindi, lakini mwaka huu FPCT kimepigwa mpaka kimekuwa cha pili kutoka mwishoni. Kwa matarajio ni kwamba watu wanaendelea kutrain, wamekuwa kidogo kwenye mchezo wa handball. Mwamko wa wananchi, mfano siku ya leo tuna wananchi mbalimbali ambao wamekuja hapa, wengine wanapata fursa, wanafanya biashara. Kwa hiyo pia tumeongeza hali ya uchumi wa familia zao, kwa sababu wananchi wengine wanakuja kufanya biashara kwa ajili ya hao watoto.
Kwenye kufurahia huduma za michezo, haijalishi uhalisia, lazima tufike mwisho na mshindi apatikane. Wapo watakaohuzunika kwa kukosa ushindi, lakini pia wapo watakaofurahi kwa kupata ushindi na zawadi, lakini kufurahia na viongozi ama walimu wao waliokuwa wakiwaongoza wanafunzi hao katika kutafuta kina cha furaha hiyo. KKT ikiwa ni timu iliyotoa ushindani zaidi na kufanikiwa kuwa mshindi wa jumla kwa kunyakua vikombe vingi zaidi ya timu nyingine, huku baadhi ya timu kama cluster ya FPST, EAGT Manyinga, WPCT na nyingine zikiwa zimetoa ushindani wa kutosha.
Michezo ilikuwa ya aina sita, kwa maana volleyball kwa wasichana na wavulana, tulikuwa na handball wasichana na wavulana, tulikuwa na netball pia na football. Nitoe matokeo kwa ujumla, tukianzia kwa upande wa volleyball wasichana. Wasichana mshindi wa kwanza alitoka KKT, kanisa la KKT, na mshindi wa pili ametoka FPCT Manyinga, na mshindi wa tatu katoka EAGT. Huo ulikuwa ni kwa upande wa wasichana volleyball. Na upande wa volleyball kwa wavulana, mshindi wa kwanza ametoka kanisa la FPCT, na mshindi wa pili katokea kanisa la KKT, na mshindi wa tatu katokea EAGT Manyinga. Na tukienda kwenye mchezo wa handball, wasichana, mshindi wa kwanza ametokea kanisa la EAGT Manyinga, na mshindi wa pili katokea kanisa la KKT Mtibwa, na mshindi wa tatu ametokea kanisa la FPCT Turiani. Na kwa upande wa handball wa vulana, mshindi wa kwanza katokea WLPCT Turiani, na mshindi wa pili ametokea EAGT Manyinga, na mshindi wa tatu katokea KKT Mtibwa. Na tukitoka kwenye handball tukienda kwenye upande wa netball, kwa upande wa netball mshindi wa kwanza ametokea kanisa la KKKT Mtibwa, mshindi wa pili ametokea WLPCT Turiani, na mshindi wa tatu ametokea EAGT Manyinga. Na tukimalizia kwa upande wa mpira wa miguu, upande wa football, mshindi wa kwanza ametoka kanisa la KKKT Mtibwa, na mshindi wa pili ametokea EAGT Manyinga, na mshindi wa tatu ametokea TAG Dakawa. Kwa hiyo hiyo ni summary fupi ya matokeo ya mshindi wa kwanza mpaka wa tatu kwa michezo yote sita ambayo imechezeka katika ligi hii ya Turiani Cluster. Mshindani kwa kweli ulikuwa mzuri ukilinganisha na miaka miwili iliyopita, tumeona tofauti kubwa sana. Wale ambao walikuwa wanaongoza kwa idadi kubwa ya magoli kwa miaka hiyo ya nyuma au mwaka huo wa mwisho kucheza ligi hii, kwa sasa wameshuka kidogo, na kushuka kwao hii ni kitu kimoja hapo kinachoonyesha kwamba timu zimekuwa na mashindano yamekuwa magumu Kadri siku zinavyoendelea.
Leo hii tumehitimisha mashindano yetu ambayo tulianza tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 na leo tarehe 18 tumehitimisha kwa michezo yote kama ambavyo tumeipanga, ratiba imekwenda vizuri. Lakini mwaka huu umekuwa tofauti kidogo na miaka mingine. Mwaka huu tofauti wake ni nini? Kwamba miaka mingine tulizoea tunaona kituo kimoja tu kinachukua makombe yote, lakini mwaka huu ushindani ulikuwa mkubwa, na pia mwaka huu tuliongeza mchezo wa volleyball ambao ulikuwa hujawahi kushindaniwa katika michezo mingine yote katika ligi zote zilizopita. Na volleyball imeweza kuonyesha uhai kwa sababu tumeianza tu, lakini pia imeonyesha watu wamefanya training nzuri. Changamoto zilizojitokeza pia ni kwa sababu ya muda, kwa sababu vituo imekuwa ni vingi, vigawanyiki kwa idadi ya kutengeneza makundi mawili. Zaidi ya yote, kwa kweli nimefurahi umoja kati ya wanafunzi, umoja kati ya walimu, lakini pia coaches wameweza kumaliza michezo kila mmoja akiwa na furaha, hakuna ambaye amenuna. Maamuzi viwanjani yamekwenda sahihi kabisa kulingana na namna tulivyoweza kuyapanga. Lakini pia nishukuru tu uongozi mzima, wote wameweza kushiriki kwa pamoja. Watu walikuwa wanakuja viwanjani wanaondoka kwa wakati, na sasa hivi watu wanaondoka mida hii na wanaweza kufika majumbani mwao katika muda sahihi.
Leo tunamshukuru Mungu tumemaliza salama michezo yetu. Mimi kama kocha wa handball na netball nashukuru Mungu kwenye msimamo kote nimeshinda, naendelea kumtukuza Mungu na michezo inaendelea vizuri, watoto tunaona vipaji vyao vinazidi kukua siku hadi siku, na tunatarajia kupata timu nzuri ambayo tutaenda kushindana. Mashindano yetu yatakuwa pale Dar es Salaam. Ila wito wangu kwa wazazi, wawaachie watoto wacheze, watafika mbali. Siku hizi michezo ni ajira. Wawaruhusu watoto, wawaache wafanye michezo, kwa sababu tunakutana na changamoto, mzazi anamkatalia mtoto asiende kwenye michezo.
Hatujaweza kuchukua chochote, na kwenye msimamo tumekuwa timu ya tatu kwenye football, kwenye netball tumekosea kosea kidogo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Pia kwa msimu ujao tutajiandaa vyema kama timu, tunaenda kurekebisha yale makosa ambayo tumekuwa nayo, then tuweze kufanya vizuri katika awamu inayokuja.
Tunategemea mashindano yatakuwa yanaendelea karibu kila mwaka. Naamini ukilinganisha mwaka wa juzi na mwaka huu, mashindano mwaka huu yamekuwa na changamoto kubwa sana, kwa maana watu walijiandaa vizuri sana. Vinginevyo niendelee kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo mimi nipo kama sehemu ya uongozi kwa cluster ya Turiani, Kilosa na Gairo, na kuzishukuru timu zote washiriki, waratibu, viongozi wenzangu wengine, YDS, walimu na wanafunzi kwa ujumla. Niwashukuru sana kwa ushiriki wao, kwa namna ambavyo wameweza kushiriki kwa mapana zaidi. Vinginevyo niwashukuru pia watu mbalimbali, nyie watu wa media mmekuwa watu muhimu sana kupeleka taarifa zetu mbali. Tumesikika katika redio na hata hivi ambavyo mpo tunajua taarifa zitaenda viral. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 timu yote iliyoshiriki katika mashindano haya.
Mimi kama mimi naongelea haya mashindano yalivyokuwa mazuri. Kwanza leo tumejitahidi, tumeshinda mpira wa miguu tu. Handball tumepoteza, volleyball tumepoteza. Mpira wa miguu tulichowashinda wenzetu ni mbinu. Kwenye mpira lazima uzidiane mbinu. Sisi tumewazidi mbinu, na wao kwenye handball wametuzidi mbinu, kwenye volleyball wametuzidi mbinu.
Kwa sisi kama wachezaji tumefurahia na kunufaika katika michezo, kwani michezo ni afya. Tumefurahi waandaaji wa hii michezo kutuletea, kwa sababu tunafurahia, kwani tunakutana na wenzetu mbalimbali kutoka vituo vingine na kujuana. Na tunashukuru waandaaji wa hii michezo na tunaomba iendelee, isiishie hapa tu, iendelee kuwa miaka na miaka. Kwa sisi tumeshinda netball na volleyball, na kwenye handball tumekuwa washindi wa pili, na ambacho kimetufanya tuwe washindi wa pili katika volleyball na kutufelisha wa hamna, yani tuseme sio sana, makosa hayajakuwepo mengi makubwa sana, lakini tunaamini mwakani tutakuwa washindi wa kwanza katika kila mchezo. Nawaambia wazazi kuwa wazazi wasiwakataze wanae kuwa kushiriki katika michezo, kwani wazazi wengine wanahisi kama mtoto ukijihusisha kwenye michezo yani elimu inakuwa yani shida. Yani kwanza michezo ni afya, sio kila mchezaji anayejihusisha katika michezo anakuwa sio vizuri katika elimu, ni juhudi tu.
Tumeshinda mchezo wa handball na netball.
Mimi natamani tupate mbuzi wetu tufurahie, na pia hata mechi inayokuja tushinde vizuri kama tulivyoshinda mwaka huu. Na pia nitawashauri wazazi nao wawe chanzo cha mafanikio yetu, ili kwa mfano muda wa kwenda mazoezi nao watuhimize kama kuja mazoezi ili tushinde. Na washauri wanafunzi wenzangu ambao wameshindwa mwaka unaokuja nao washinde pia, wafanye mazoezi vizuri.
Toka michezo ilivyoanza, michezo imeenda vizuri na changamoto kwenye michezo lazima ziwepo. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kuchukua kombe moja tu ambao ni volleyball, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mpaka tumechukua kombe. Kwa hiyo changamoto ilikuwa pale unapoelekeza wenzako hawafuati, na hivyo tunashindwa kupata matokeo na kupoteza mechi. Nilichokifurahia kama hivyo, watu tunajumuika kwa pamoja, tunafanya vitendo kwa pamoja. Michezo kumbuka pia ni ajira, pia ni furaha, na pia michezo hutuwezesha kujibu maswali darasani.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa michezo hiyo, Charles Godwin Kajiru, ambaye ni kaimu afisa michezo wa wilaya ya Mvomero, alifurahia michezo hiyo huku akitoa wito kwa wadau wa michezo kuendelea kupinga ukatili unaofanyika kwa watoto. Hivyo michezo inaweza kuwa suluhisho katika kupunguza kadhia hiyo.
Kama halmashauri au wilaya ya Mvomero imetusaidia sana kwa sababu tuko katika maandalizi ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA, na watoto wote waliocheza hapa wengi ni wanafunzi na wengi wanashiriki michezo hii. Kwa hiyo sisi naona imetupa nafasi nzuri ya kupata wachezaji wazuri na wenye vipaji vya kutosha. Lakini niweze kuwaasa hata mashirika mengine ya serikali, mashirika mengine ya dini au ambayo sio ya dini, ni vyema waanzishe michezo kama hii. Ukiwakutanisha watoto kama hivi tangu asubuhi, wamecheza, wamekunywa chai, wamekula chakula cha mchana, ni gharama ambayo imetumika, tumeambiwa takriban kama milioni 3 tangu michezo hii imeanza. Ni kitu ambacho kinawezekana. Na watoto tumeongea nao, tumewaasa kwamba unapocheza michezo kama hii huwezi kuwaza mambo mabovu, huwezi kuwaza mambo machafu. Na sasa hivi tumepata wimbi la mambo ya ukatili, mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, lakini wanavyocheza hivi wanapendana, wanafurahia na wanaondoka wakiwa salama. Kwa hiyo michezo hii ni mizuri sana. Mimi ni waase tu mashirika mengine ya dini au hata sio ya dini au wadau mbalimbali wafanye kitu kama hiki, wakusanye watoto kama hawa, wacheze pamoja, waibue vipaji pamoja. Hawawezi kuwa na matatizo ya fikra mbaya za kuleta kufanya mambo ya ngono zembe wala mambo ya ukatili, mambo ya ushoga. Kwanza wanajiamini. Mtoto mdogo wa miaka 8, 10, 11, 12, unaona anacheza mpira, anajenga ile self confidence. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau mbalimbali ambao wana nafasi, wana uwezo, basi waanzishe michezo kama hii, tuwaunge mkono wenzetu wa cluster ya Turiani.
Hakika michezo hiyo ilifana sana na kufurahisha mno, kwani vijana wa wilaya ya Mvomero wa makanisa hayo walionyesha burudani ya michezo katika viwango vya juu zaidi. Makala hii ni kwa hisani ya makanisa ya TAG Dakawa, KKKT Mtibwa pamoja na EAGT Manyinga, lakini pia FPCT Turiani, bila kusahau WLPCT Neno la Uzima Turiani.